Africa Rural Development Support Initiative tunakuletea kipindi pendwa Kilimo Biashara Kinalipa. Usiache kulike na kushare. Kupata mwendelezo wa vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Kukaribishe mtazamaji katika kipindi cha Kilimo Kinalipa. Mimi ni Janet Leonard na siku zote kama kawaida niko na mtaalamu wetu mwelekezi Bwana Herment Mrema. Bwana Mrema, karibu katika kipindi.
Asante sana, asante sana.
Habari za siku chache zilizopita?
Nilikuambia ilikuwa Chamwino, si ndio?
Ehe.
Basi wiki hii iliyopita, hii wiki tangu tuachane, na nilikwambia kwamba tulitembelea vikundi nani vijiji 10
Ndio. Wale wakulima wa alizeti.
alizeti, na tulikuwa tuna mpango wa kupata wakulima kama 5,000, lakini kwa mahesabu hali iliyoko sasa hivi, ripoti tunazozipata, wakulima kaya 10,000 ni rahisi kupatikana.
Ndio. Aha. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana.
Mwitikio ni mkubwa sana sana sana, na tunafikiria mahali kwamba huenda tukawa na mzigo, lakini tumejitayarisha, tumejipanga.
ARUDES mmejipanga vilivyo.
Tumejipanga kwa sababu tunataka tung'ang'anie pale, tuhakikishe tumefanya kweli na matokeo yale yaweze kuwastajabisha Watanzania jinsi wanavyoweza kuwa matajiri.
Nani hataki kuwa tajiri Mzee Mrema? Nani hataki kufaidika kutokana na kilimo?
Wengi hawafahamu kwa sababu kwa mfano pale pale Chamwino kipato cha kawaida mwenye eka moja walikuwa wanapata kama 100,000 hivi, lakini wakisindika na kuuza mafuta ya kula wakulima wale, uwezekano wa kupata milioni 3 4 kwa eka moja ni mkubwa kabisa, inawezekana kabisa.
Aha.
Kwa hiyo hiyo peke yake inaweza ikastabisha dunia au ikastabisha wakulima wenyewe, manake ni kwa mfano wanaokota dhahabu hivyo wanashangaa hii ilikuwa wapi? Lakini ukweli ni kwamba tumejipanga na tuko tayari kutekeleza, na ushirikiano uliopata na viongozi wa wilaya, diwani wa eneo lile, mkuu wa wilaya, afisa mifugo, afisa kilimo, watu walitoa ushirikiano mkubwa sana, mkuu nani, mbunge, wana hamasa kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwa ushirikiano ule na pamoja na Benki ya Kilimo, ninaamini pale pale nafikiri tutaweza hata kuhakikisha kiwanda kinajengwa. Kwa hiyo wakulima watapata huduma wakiwa karibu zaidi, ambayo vile vile itawapa mashudu yao waweze kuchukua mashudu kwenda kulisha mifugo yao. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo ni mazuri.
Mzee Mrema, naona sasa ARUDES imeanza na zao la alizeti na unasema kwamba mwitikio ni mkubwa sana, karibu watu 10,000 wanaweza wakafika. Kuna wakulima wa mazao mengine wanaweza wakahisi kama sasa nafasi yao wale wakulima wa alizeti wananchi. Kwa hivyo tunaomba tuhakikishie kwamba sisi wakulima wa mazao mengine bado tuna nafasi ya kufanya kazi na ARUDES na tukafanikiwa.
Wapo, nafasi iko kubwa sana. Kwa mfano sasa hivi napata simu nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali, Kigoma, Tukuyu, Mbarali, Njombe, Tanga, Mwanza, Shinyanga, sehemu zote napata mialiko.
Aha.
Wanataka na wana hamu sana kufanya kazi na ARUDES. Nimewaambia hivi, wale ambao wameangalia hichi kipindi wakakipenda, basi wahakikishe wamezungumza na uongozi wa serikali ya kijiji wanakoishi, waombe kijiji kipange mikutano.
Aha. Aha. Aha.
Wakijipanga, sisi tutatengeneza timu, kila tutakapoitwa tutakwenda,
Kwa ajili ya kutoa elimu zaidi.
tutajitahidi kwenda kuwahamasisha zaidi, maana ukiangalia kwenye television unajifunza kidogo sana, lakini tunataka kwa undani jinsi gani wanaweza kufanya kazi na sisi, wao wanatakiwa wafanye nini. Tunaanza sasa kuunda vikundi na tunaanza kutengeneza mpango biashara, mpango wa utekelezaji, tunaendelea na shughuli zetu.
Nikumbushe tu kidogo, wiki iliyopita tulisema kwamba wahusika wakuu kwenye mpango biashara ni mkulima, mfanyakazi na mlaji. Mfanyakazi tulimwongelea vizuri. Sasa wiki hii nataka tumuongelee huyu mlaji na mkulima, wana uhusiano gani? Huyu mkulima anaweza kumhakikishia vipi huyu mlaji kupata Mazao ambayo yana ubora zaidi, na huyu mlaji anakuwa ana uhakika gani na huyu mkulima. Mimi nisiwe na mengi ya kuongea, tunaye mtaalamu ambaye atatuambia haya. Mzee Mrema, hebu tupe maneno moja kwa moja, uhusiano kati ya mlaji na mkulima. Karibu.
Asante. Nilisema kuna wadau wakuu watatu ambao ni wakulima wenyewe, nikazungumzia habari ya wafanyakazi, nikazungumzia habari ya walaji.
Ndio, ndio.
Lakini kati ya hawa watu watatu hakuna mkulima mkuu kama mlaji, kwa sababu kama hakuna mlaji hamna ukulima, na kama mkulima hana mlaji hamna mkulima.
Aha.
Kwa hiyo katika mfumo mzima hawa watu wawili, mkulima na mlaji, ndio watu muhimu mno au ndio makundi muhimu mno katika huu mnyororo wa ongezeko la thamani, hasa kwenye bidhaa au kilimo cha kinachohusu na chakula. Kwa hiyo inatakiwa tujue kwamba huyu mlaji ajitambue kwamba na yeye anayo wajibu mkubwa sana wa kuwa mkulima mzuri, kuhakikisha mkulima yule ambaye anamletea chakula anatekeleza anayotakiwa atekeleze kufuatana na mahitaji ya mlaji. Na mlaji hapo akishajitambua hapo, anatakiwa ajue mkulima yule ni kitu gani anachokifanya hasa. Kwa mfano, anaoteshaje mazao yale, anatumia mbolea ya namna gani, anatumia mbegu ya namna gani, anashirikiana na watu gani, na ni kitu gani kinamhakikishia mlaji kwamba nikijenga mahusiano na yule mkulima yule, nina uhakika wa kupata mahitaji yangu kwa ubora naoitaka, kwa bei ambayo ninaona ni nafuu kwangu mimi, na kwa wakati ambao ni mwafaka. Ndio maana tunasema kwamba mlaji lazima ajitambue na yeye ni sehemu ya mkulima. Kwa hiyo utakuta kwamba akishatambua hivyo ni kwamba sasa na yeye atakuwa anajipanga vizuri, kwamba kwa mkulima yule anayezalisha zao lile naweza nikapata bidhaa hii, hii na hii kwa wakati huu. Na kama nilivyokuambia, tuna mpango wa kutengeneza na hatuko njiani kutengeneza mfumo au application wanaita, ya jinsi mlaji anaweza kumfikia mkulima moja kwa moja bila kupita kwa mtu mwingine na akapata mahitaji yake kwa kutumia tu mfumo wa ununuzi na uuzaji kati ya mlaji na mkulima.
Mzee Mrema, huyu mlaji ataweza vipi kupata taarifa zote hizi kutoka kwa mkulima? Mimi mlaji niko Dar es Salaam, mkulima yuko Mbeya. Hapa katikati mimi najuaje huyu mkulima amelima wapi, mbegu zake ni za aina gani? Nafahamu vipi?
Swali zuri, ni swali zuri sana. Unakumbuka nilikuambia kwamba mkulima atazalisha, atasindika bidhaa iliyofunganishwa yenye nembo na barcode. Ile barcode ile inawekwa taarifa zote zile zinazomhusu mkulima. Kwa mfano, kwa hiyo mlaji akiwa na utaratibu wa kuisoma ile barcode atajua kwamba hii bidhaa imetengenezwa wakati fulani, kwa mkulima fulani, kwa muda fulani, na vitu vile ambavyo utaratibu wote mzima utaweza kukua unakuwa kwenye hiyo barcode. Ndio utaratibu wa kisasa tunakuja nao. Lakini kwa vile tu kwamba mkulima bidhaa yake na nembo yake peke yake, mlaji akitaka kumtafuta yule mkulima itakuwa ni rahisi sana kumpata. Kwa hiyo ni kiasi cha mlaji kuwa na hamu, kuwa na hamasa ya kumtafuta mkulima ni njia rahisi, kwa mfano, kwa sababu tumeweka mfumo ambao unaweza kutoa hizo taarifa. Lakini Arudesi tunahakikisha kwamba na sisi mfumo tunaujenga au mawasiliano kati ya mkulima na mlaji yanakuwepo, na ni jukumu letu, kwa sababu Bila hivyo basi tutakuwa kwamba hatujaweza kujenga mpango wa kuaminiana ambao ni muhimu.
Sasa unavyokuja na huu mfumo unaniambia kwamba unanihakikishia mimi mlaji kuweza kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na mkulima. Huyu mtu wa kati nyinyi mnashughulika naye vipi ili asivunje hapa mahusiano kati ya mlaji na mkulima?
Kwa mpango huu tuliokuwa ambao mkulima anajenga mahusiano na mlaji, kuna huyu mtu wa kati ndiyo nafasi yake bado ipo.
Aha.
Nafasi yake ipo sasa, sio tena kuchukua bidhaa au mazao kwa mkulima aje akaitengeneze na nembo yake, alafu anaiuza kwa nembo yake kwa mlaji. Hapana, hiyo tunaitafutia njia mbadala.
Aha.
Huyu mtu wa kati sasa tunataka kumshauri awe yeye anatoa huduma kwa mkulima, yeye anamtengenezea bidhaa yake mkulima, anatumia nembo ya mkulima, yeye mtu wa kati analipwa kwa kazi aliyofanya, ile ya kuongeza thamani au ile ya kazi ya kusindika na kazi ya kuunganisha mlaji ni mkulima na mlaji. Na tunahakikishia kwamba hii kazi itafanyika tu ikiwa mtu wa kati atapata faida kubwa zaidi kuliko anavyoipata sasa hivi. Na tunaamini kwamba itakuwa ni tofauti kidogo na faida itakuwa kubwa mno, kwa sababu moja, kumbuka mfumo huu utaongeza tija katika uzalishaji. Badala ya gunia 10 nafika 40 kama ni mpunga au gunia 35 za mahindi, ambayo gharama za kuzalisha kilo moja ya mpunga au ya mahindi inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo huyu mtu wa kati anakuwa na bidhaa nyingi bora ambazo za kusindika.
Africa Rural Development Support Initiative tunakuletea kipindi pendwa Kilimo Biashara Kinalipa. Usiache kulike na kushare. Kupata mwendelezo wa vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele.